Bado San Pedro, Ivory Coast inaendelea kuletea update zote za AFCON kwa mwaka 2023 kwa nguvu kubwa ya Nala. Unaweza kudownload app ya Nala ukiwa na App Store au Play Store, ambayo itakuwezesha app hiyo kutuma pesa kutoka Marekani na Ulaya kuja Tanzania au Afrika Mashariki kwa njia rahisi zaidi, lakini pia makato yake ni nafuu. Lakini leo nikufikishie taarifa kwamba hapo unakopaona ni sehemu ambayo hoteli maalum ambayo Morocco wameichukua yote na wameizungushia uzio mwingine na askari kwamba hawataki mtu mwingine yote nje ya kwao ahusike. Kama unajua huu ni upande wa ufukweni ambao huwa uzibi kwa kawaida, lakini umewekewa senyenge kwamba uruhusiwi kuja upande ule wa kule ambao ni wachezaji na kuna askari wa kijeshi wa Ivory Coast ambao jioni wachezaji wa Morocco walikuwa wanatoka kuja upande ya kufanya matembezi ya kawaida, kwa sababu unajua jana wacheza mechi ya Tanzania, hivyo leo kama wana refresh wafanye mazoezi. Picha.
Taifa ya Morocco wakinyoosha nyoosha miguu ukingoni mwa bahari hiyo, ambao unaona ni hoteli ambayo wamefikia. Nafahamu kwamba Morocco ni hoteli ambao
Huu ni uzio ambapo timu ya taifa ya Morocco,
ya watu ambao wanaongozana nao, wao wako ufukweni hapa.
kama utaona kuna uzio hapa wa nani, hii ni hoteli ambayo imefikia timu ya taifa ya Morocco, kwa sababu wenyewe hawajakubali hoteli ambayo wamepewa na CAF. Wamekuja na delegation yao kubwa, wamefikia hapa, kuna ulinzi mkali kama unavyoona, alafu kule wamekuja kusalimia mashabiki wao, kumuona kwa mbali kama utakuwa unaona vizuri. Hawa hapo ndo wanaenda kupumzika kwa Yassine Bounou, wamekuja kusalimia hapa wachezaji wenzao. Unaona kuna security hapa, askari wenye silaha wanawalinda. Morocco wana utaratibu wao kidogo ambao ni tofauti. Huku kuna mashabiki wa Morocco ambao tulikuwa tuko nao sisi tuliokuwa beach kuogelea tunawaangalia. Unaona mashabiki zao hapa. Ukiona kina Yassine Bounou. Yassine Bounou kama unamuona hapa, Hakimi Ziyech, wote wapo hapa.